Michezo kimataifa siku ya jana, ligi nyingi zilikuwa zikichezwa, lakini tutaangazia zaidi EPL kwenye mchezo dhidi ya Chelsea dhidi ya Liverpool, mchezo huu ukiwa umetoa sare ya tatu mfululizo, lakini pia ukiwa umetoa sare takriban tano. Hapa nikizungumzia sare ile walioitoa kwenye fainali ya kombe la Carabao, lakini pia fainali nyingine kwenye ile fainali ya FA ambapo wote walitoa sare dakika 90. Hivyo tunaweza tukasema mechi hii imekuwa ikitoa sare ndani ya michezo mitano mfululizo. Tutaangazia pia taarifa ambayo inahusiana na Romelu Lukaku akiweza kutolewa zile kauli za ubaguzi baada ya kwenda kushangilia kwa upande wa mashabiki wa timu pinzani. Karibu sana siku ya leo tuweze kuangazia habari hizi za michezo. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutaanza moja kwa moja na home kickoff ya ROC SPORTS.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor John Christopher Sembatwa wa kanisa la Reality of Christ. Tuko katika kipindi cha kusherehekea kifo na kufufuka kwake Kristo Yesu. Katika maandalizi yetu haya ya sikukuu hizi za Pasaka, tukumbuke kazi kubwa aliyoifanya Kristo msalabani. Ni ishara kubwa kwetu tuendelee kuishi maisha ya matengenezo na Mungu aliye hai, maisha ya toba na rehema, maisha ya kuwa na mahusiano na Mungu ambayo Kristo alikuja kutupatanisha nayo kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea sikukuu hii kubwa ya Pasaka, tukumbuke ya kwamba msingi wake mkubwa ni toba na rehema, lakini na wokovu. Kwa hiyo tunaposherehekea, ndugu zangu wote duniani, tukumbuke Kristo alilipa gharama, na sisi tuienzi hiyo gharama kwa kuishi maisha yafaayo. Nikutakie maandalizi mema na masherekeo mazuri ya sikukuu ya Pasaka.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.
Naam, tumerejea tena kwenye ROC SPORTS baada ya mapumziko mafupi. Hivi sasa siku ya leo utakuwa nami Seti Dennis kama kawaida, lakini pia nitakuwa na Beatus Nyoni kuweza kukupa wewe habari, takwimu, lakini pia pamoja na uchambuzi mbalimbali kuhusiana na masuala ya michezo. Beatus, siku yako ya leo, siku ya Jumatano ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 inasemaje?
Namshukuru Mungu, siku iko vizuri, ndio maana nimeweza kujumuika hapa kwa ajili ya kipindi chetu pendwa cha michezo cha ROC SPORTS.
Beatus, Simba kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wa nyumbani kwenye mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya EF.
Mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya FS.
Azam Sports Federation Cup.
Ukitazama vilabu vya Simba na Yanga vilikuwa vinatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani, lakini ilivyotoka ripoti ya CAF kuonesha kwamba kwa kiasi kikubwa sana uwanja wa Benjamin Mkapa haukidhi tena vigezo vya CAF, ikabidi uwanja ule Uweze kufungiwa. Na kwa uwanja kufungiwa maana yake nini? Maana yake hivi vilabu vya Simba na Yanga inabidi vitoke viweze vikatafuta viwanja vingine ambavyo vinaweza vikahodhi hii michuano ya ndani, yani nikimaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Unaona mwanzoni Dar es Salaam Young Africans walifikia makubaliano na klabu ya Azam kuweza kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi, huku Simba wakiamua kutumia uwanja wa Uhuru kwenye michezo Azam Sports Federation Cup pamoja na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukitazama sehemu ya kuchezea uwanja wa Uhuru kwa maana ya pitch, kwa kiasi kikubwa sana imepungua ubora, yani ubora wake ni wa kiwango cha chini sana. Nafikiri hiyo ndio imekuwa sababu ambayo imewalazimu Simba sasa waungane na ndugu zao Yanga kuomba kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo nafikiri ubora wa uwanja wa Uhuru umesababisha Simba wao wenyewe waweze kuomba kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi ambao wamekubaliwa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali dhidi ya Ihefu utakaochezwa Ijumaa utachezwa pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini hii iwe ni somo kwa hivi vilabu kwa maana ya Simba na Yanga kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama moja kati ya vitu muhimu kwenye leseni za klabu ni swala la miundombinu, kitu ambacho tutakijadili huko mbele, na mojawapo ya miundombinu ni uwanja. Lakini pia hata ukitazama kwenye sheria 17 za soka duniani, sheria namba 1 ni uwanja. Kwa hiyo hivi vilabu lazima vihakikishe vinakuwa na viwanja vyao binafsi. Ukitazama uongozi mara zote ambao umekuwa ukiingia madarakani, wamekuwa wakizungumza kwamba tutajenga uwanja. Hii imekuwa ni nafikiri ni hadithi za kusadikika ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara, hasa kwenye kampeni na wakati uongozi ambavyo unakuwa unaendelea na uongozi wao.
Mara nyingi kitu ambacho
Nakupa mfano, kuna siku Mo Dewji aliandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii akasema, nafahamu mnahitaji kuwa na uwanja, kwa hiyo mimi nitachangia. Nafikiri alichangia shilingi bilioni 2. Baada ya kuchangia bilioni 2 ikaendeshwa kampeni kwa mashabiki, ikawekwa namba maalum ambayo shabiki atakuwa analipia kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa uwanja. Lakini mpaka leo hii hatujapata mrejesho kwamba mchango ule ulifika kiasi gani na wamefikia eneo lipi kwenye ujenzi wa uwanja wa klabu ya Simba. Lakini Yanga nao swala la uwanja limekuwa ni swala la miaka mingi sana. Ukitazama kuna nyakati mpaka waliweza, mwanzoni walikuwa wanang'ania kujenga pale Jangwani, lakini ikaonekana kutokana na jinsi ambavyo eneo la Jangwani lilivyo haiwezekani kuweza kuweka uwanja pale. Bahati mbaya mimi si mhandisi wala mkandarasi, kwa hiyo siwezi kujua, wenye mamlaka husika ndo wanaelewa. Kwa hiyo ikaonekana pale uwanja huwezi kukaa. Baadaye wakaja wakapewa eneo kule Kigamboni, kwenye wilaya ya Kigamboni kule, lakini still mpaka hivi sasa bado hatujaona ikipiga hatua yote. Kwa hiyo nafikiri hizi adha ambazo wamekuwa wakikutana nazo inaweza zikawafanya kwa kiasi kikubwa sana waweze kupeleka haraka mchakato wa kuwa na viwanja vyao binafsi, achilia tu vya mechi, pia vya mazoezi. Tazama Simba wana uwanja wa mazoezi pale Mo Arena kule Bunju, lakini Yanga hata uwanja wa mazoezi bado hawana. Sasa hivi wanatumia Avic Town ambako ni kama wamekodi au nzima. Sio mbaya pia kukodi, lakini ni muhimu kuwa na miundombinu ya kwako ili kuweza kupunguza gharama za ziada ambazo unaweza kuzitumia.
Cha kwako.
Lakini kama inaonekana ni kujenga uwanja ni gharama kubwa kwa klabu moja moja, maybe Simba, maybe Yanga, unaweza wakatumia hata idea ambayo wanayo Inter Milan pamoja na AC Milan.
AC Milan.
Hawa kwa pamoja wamekodi uwanja wa halmashauri pale nchini Italia, halmashauri ya Milan kule nchini Italia. Ukitazama nchi nzima kule kwenye, nafikiri kwenye vilabu vya ligi kuu ni Juventus Turin peke yake ambayo inamiliki uwanja wake binafsi. Vilabu vingine vyote vinakodi viwanja vya halmashauri. Walichofanya Inter Milan na AC Milan kwa pamoja wakashirikiana na kuweza kukodi uwanja mmoja, lakini ambao unatumia majina tofauti. Inter Milan akiwa yeye ndo mwenyeji wa mchezo, uwanja unakuwa unaitwa Giuseppe Meazza.
Meazza.
Lakini AC Milan akiwa yeye ndo mwenyeji wa mchezo, uwanja unakuwa unaitwa San Siro. Kwa hiyo wanaweza wakatumia hata idea hiyo wakapata uwanja wa pamoja. Yes, tunafahamu ni utani wa jadi, lakini kwenye swala la maendeleo wanaweza wakaweka utani wa jadi pembeni, then wakafocus kuhakikisha vilabu vyote vinaweza kwenda mbele.
Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, wakati huu tunavyozungumza huko jijini Cairo, kazi ambayo inaendelea ni kuweza kuchezesha basi zile draw ili kuweza kuona basi ni timu gani ambazo zinaweza zikakutana kwenye klabu bingwa Afrika ama ile kombe la shirikisho barani Afrika. Timu zetu za hapa Tanzania, klabu ya Simba na Yanga tayari wawakilishi wao wameshafika huko. Kwa upande wa Simba, mwenyekiti tayari ameshafika huko, hapa namzungumzia Imani Kajura, naye ameshawasili huko kuweza kuona basi ni kwa jinsi gani wanaweza wakapangiwa na nani huko, lakini tutakuwa tukikupa taarifa mbalimbali kuhusiana na huko ambacho kinachoendelea kupitia Roc TV. Usisite pia kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa maana chochote kile ambacho kitakachokuwa kikiendelea huko, basi tutakuwa tukitoa taarifa moja kwa moja. Beatus, tukizungumzia swala la club licensing kuhusiana na hata hichi kitu ambacho kilichotokea, vilabu vyetu vimeonekana vimekuwa havitekelezi kile ambacho kimekuwa kipo hasa kwenye club licensing. Watazamaji pia wangetamani kujua, hata mimi pia ningetamani kujua nini hasa kifanyike ili vilabu vyetu viweze kutekeleza kile ambacho kipo kwenye club licensing.
CAF Club Licensing. Ukitazama mashirikisho mbalimbali duniani yamekuwa na huu mfumo wa leseni za klabu. UEFA wanayo yakawa inaitwa UEFA Club Licensing. Shirikisho la soka la Afrika kwa maana ya CAF wanayo yakawa inaitwa CAF Club Licensing. Kule pamoja na ukanda wa Argentina tukimaanisha CONMEBOL pamoja na kanda nyingine zote zinakuwa na club licensing. Kwa nini? Kuhakikisha kwamba vilabu vinaweza kupiga hatua kwenye vitu mbalimbali. Kwa ufupi tu, na bahati leo mada imekuwepo ndani ya muda wa nusu saa, kwa hiyo sina ile warantia ya kuongea kwa muda mrefu sana. Club licensing ni kitu ambacho kinajumuisha vitu vingi sana. Kitu namba moja ni infrastructures, kwa maana ya miundombinu. Ukitazama miundombinu ni swala pana sana. Kwa wenzetu ambao wameendelea, kuna mtu mmoja nafikiri ilikuwa ni Tanzania, wanaelezea kina Juma Kaseja, walienda tour Brazil mwaka 2006 kama si 2007, wakafika 2006, 2007, 2008, kati ya miaka hiyo wakafika wakakuta klabu nafikiri ilikuwa ni Fluminense ina viwanja zaidi ya 10, viwanja vya mazoezi zaidi ya viwanja 10. Sasa ukija pale Manchester City ni klabu ambayo imetengeneza miundombinu mikubwa sana. Wana viwanja vingi sana vya mazoezi ambavyo vinaweza vikamsaidia mwalimu kuweza kukutana na condition mbalimbali za mchezo. Lakini pia Leicester City wameweza kutengeneza training complex kubwa sana. Kwa hiyo swala la miundombinu ni kubwa sana. Kuna training complex, kwa maana hii ni sehemu ya kwenda kufanyia mazoezi, kwa maana hiyo sehemu lazima iwe na hostel, lazima iwe na training facility zote, kwa maana uwanja wa mazoezi, gym pamoja na vinginevyo. Lakini pia kwenye swala la infrastructures kuna swala la uwanja wa kuweza kuchezea mechi. Sasa ukitazama kwa asilimia kubwa vilabu vya Tanzania bado havina miundombinu ya kutosha. Mfano kwenye vilabu vyote hivi vya Ligi Kuu Tanzania Bara ni klabu moja tu ambayo inamiliki hosteli zake binafsi, kwa maana ya klabu ya Azam. Lakini ni vilabu vichache ambavyo vinamiliki viwanja vyao ambavyo si ajabu tunaweza tusimalize hivi viganja vyetu vitano kusema vilabu ambavyo vinamiliki viwanja vya kuchezea mechi. Tunaanza Azam Complex Chamazi ambao uko chini ya klabu ya Azam. Kuna Kaitaba ambao uko chini ya klabu ya Kagera Sukari.
Kagera Sukari.
Kuna Highland Estates ambao uko chini ya Ihefu.
Yeah.
Nyankumbu bado Nyankumbu Gezi ni uwanja wa shule. Wao bado wanajenga uwanja wao. KMC bado wanajenga uwanja wao. Bado natafuta klabu nyingine. Okay, Majaliwa.
Namungo.
Ameona Mungu. Kwa hiyo hivyo ni vilabu vinne ambavyo vinamiliki viwanja vyao binafsi, lakini tujiulize wapi wanafanya mazoezi yao? Unarudi ni klabu moja tu ambayo ina viwanja vya ziada vya mazoezi, ukiachana na vilabu ambayo inavimiliki, ukiachana uwanja wa kuchezea mechi. Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2019. Yes, ilikuwa ni mwaka 2019 nilipata wasaa wa kufanya tour kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na ilikuwa ni tour ya wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam SJMC. Japo mimi nilikuwa sisomi pale, lakini nikajipachika kwa sababu napenda masuala haya. Nikaenda nikakuta wana uwanja Wa kufanyia mazoezi kwa ajili ya michezo ya mikoani. Yaani condition hizi ni kwa ajili ya michezo ya mikoani. Wana viwanja takriban vitatu pale vya kuweza kufanyia mazoezi. Kwa hiyo kwenye swala la infrastructures bado nafikiri lazima ifanyike emphasis kwa maana yani zifanyike vitu vya ziada kuhakikisha hivi vilabu vinaweza kumiliki viwanja vyake binafsi, lakini pia viwanja vyao vya mazoezi. Lakini ikishindikana hata viwanja binafsi, basi hata ile ya kukodi kama ambavyo vilabu vingine vinafanya, kama Dodoma Jiji kukodi uwanja wa CCM pamoja na vingine, si tatizo, lakini viwe na viwanja vyao binafsi vya kuweza kufanyia mazoezi ambavyo vinaweza vikaendana pamoja na uwanja ambao wanakodi. Lakini kuna swala la timu za vijana, nimekuwa nikizungumza hapa siku zote, lazima tuhakikishe kunakuwa na timu za vijana ambazo zina mwendelezo ili kuweza kujenga kizazi cha baadaye. Jana tulikuwa tunazungumzia swala la under 17. Nafikiri ni vilabu 6 tu kama si 7 vya Ligi Kuu Tanzania Bara ambavyo ndio vimepeleka timu, lakini hatuna uhakika kama timu ile huwa inakaa kambini mwezi mzima, whole season. Lakini pia tuende kwenye timu za under 20. Nafikiri moja kati ya vilabu ambavyo vina timu thabiti za chini ya miaka 20 nafikiri ni Azam pamoja na Mtibwa Sugar, lakini njoo kwenye vilabu vingine bado imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima pia nguvu ya ziada iweze kufanyika hapo. Ikiwezekana wanyimeni leseni wasiweze kushiriki kwenye hii michuano ili waweze kujua ugumu ama urahisi wa kuweza kushiriki kwenye michuano mikubwa ili waweze kufanyia emphasis hii leseni ya club. Lakini kuna swala la masuala ya fedha, tunasema finance, hapa ni kipengele kikubwa sana ambacho nafikiri tukipata wakati mwingine tunaweza tukajadili. Lakini naona CAF pia wameweka kwamba timu yoyote ya ligi kuu lazima iwe na timu ya wanawake. Ukitazama tayari kwenye ligi kuu nafikiri ni klabu ya Simba ina Simba Prince, Simba Queens, Yanga wana Yanga Princess. Vilabu vingine bado. Kwa hiyo naamini mpaka kuelekea msimu ujao hivi vilabu navyo vitakuwa vimefanya kitu cha ziada kuhakikisha vinaweza kumiliki timu za wanawake. Hii ni kwa ufupi tu kuhusu club licensing. Inawezekana siku nyingine tutapata wasaa mrefu wa kuweza kuijadili kwa uzuri kabisa.
Tutapata wasaa mzuri. Beatus, wakati siku ya leo kukiwa kuna shughuli kubwa sana pale Cairo kuweza kupanga ile draw ya timu kuweza kukutana kwenye hatua ya robo finali, michuano hii mikubwa kabisa hapa barani Afrika. Pia kulikuwa kuna tuzo ambazo zilikuwa zinagombaniwa za goli bora la hatua yote ya makundi kwa ile kombe la shirikisho barani Afrika, na tumeshuhudia
Ilikuwa ni ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho.
lakini kwa kombe la shirikisho tumeshuhudia mchezaji kutoka klabu ya Yanga akiweza kuchukua tuzo hiyo, Mudathir Yahya, goli ambalo alifunga kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Yes, ni sifa kubwa sana kwa soka la Tanzania kuweza kupata mshindi wa goli bora la kombe la shirikisho Afrika kwenye hatua ya makundi. Na hapa ndo unaona nguvu ya Watanzania kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wakati Chama alihitaji kupigiwa kura kuwa mchezaji bora wa wiki na akaweza kushinda. Kwa hiyo kwenye swala la mitandao ya kijamii Watanzania tuko vizuri, lakini kiufundi nafikiri tungeweza kupata magoli yote, tungeweza tukayajadili kwa uzuri. Na lazima tuweke mambo sawa, watu waweze kuelewa kwamba mchezaji bora wa wiki, mchezaji bora wa hatua ya makundi pamoja na haya magoli yanachaguliwa kwa kura za mashabiki mtandaoni na si kamati ya ufundi ya CAF. Kwa hiyo kura za mashabiki wa Yanga na wengine wote ambao waliona goli la Mudathir Yahya ni bora ndio zimesababisha Mudathir Yahya aweze kushinda tuzo ya goli bora la ama kushinda kuwa goli bora la hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la Afrika.
Naam, mpenzi mtazamaji, habari hiyo ya Mudathir Yahya inatutamatishia Home Kickoff ya Roc Sports. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tutarejea sekunde chache tu kuweza kuangazia habari za michezo kimataifa. Naam, tumerejea tena, hivi sasa tupo kwenye International Kickoff. Hapa tunaangalia habari za michezo kimataifa. Siku ya jana kulikuwa na mwendelezo wa EPL, ligi ile ya kuu ya England. Kulikuwa na michezo kadha kadha, tulishuhudia Bournemouth dhidi ya Brighton and Hove Albion, mchezo ukiisha pale Vitality Stadium kwa Bournemouth kuweza kufungwa kwa jumla ya goli 2-0. Lakini Leeds na Nottingham Forest, Elland Road, tukashuhudia Leeds akiweza kupata ushindi kwa 2-1 dhidi ya Nottingham Forest. Leicester City dhidi ya Aston Villa tukashuhudia King Power Stadium mchezo ukiisha kwa Aston Villa kuweza kupata ushindi mwingine mzuri kabisa wa goli 2-1. Chelsea dhidi ya Liverpool mchezo ukiisha pia kwa sare nyingine ya tatu mfululizo kwenye EPL. Siku ya leo kutakuwa na michezo mingine, Manchester United dhidi ya Brentford utakuwa ni moja kati ya mchezo ambao Manchester United watalipiza kisasi dhidi ya Brentford kwenye mchezo wa duru ya kwanza, tukishuhudia Manchester United akiweza kufungwa kwa jumla ya goli 4-0. Lakini mchezo mwingine ni kati ya West Ham dhidi ya Newcastle United, na mchezo mkubwa kabisa wa kuweza kushuhudia siku ya leo ni El Clasico. Hapa anazungumzia mchezo kati ya Barcelona dhidi ya Real Madrid, na mchezo huu tukishuhudia mchezo wa kwanza Barcelona akiweza kupata ushindi wa goli 1-0. Siku ya jana tulishuhudia mchezo ambao umetoa sare nyingi sana. Mchezo wa kwanza tukishuhudia sare ya 0-0 ndani ya msimu huu, lakini pia siku ya leo pia tumeshuhudia sare nyingine ya bila kufungana wanapokutana Chelsea na Liverpool.
Nafikiri moja kati ya michezo ambayo Chelsea lazima wajilaumu kwa kushindwa kuondoka na ushindi basi ni kwenye mchezo wa jana. Unaona mwalimu yule wa muda alifanya kazi yake vizuri. Mojawapo kati ya vitu ambavyo mwalimu lazima uvifanye kwenye uwanja wa mazoezi ni kuhakikisha unatengeneza timu jinsi gani inaweza kutengeneza mashambulizi yake, afu swala la kumalizia inabakia jukumu la wachezaji. Ukitazama jana Liverpool walikuwa very sloppy. Pasi nyingi ambazo walikuwa wanapiga zilikuwa hazifiki, machaguzi ya pasi hayakuwa sahihi, lakini ni kama wachezaji walikuwa hawaelewi nini wanakifanya ndani ya uwanja. Naona tazama Chelsea kwa kiasi kikubwa kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, aina ya build up ambao walikuwa wanafanya, yes, si mara zote walikuwa wanaweza kutengeneza mashambulizi vizuri kutokea kwenye eneo la nyuma kwenda mbele, lakini unaona ilikuwa ni very promising. Lakini unatazama waliweza kutengeneza nafasi nyingi kupitia transitions, kwa maana ya kumpola mpira mpinzani alafu haraka unaweza kutengeneza mashambulizi, lakini bahati mbaya ni kama viatu vya kufungia magoli walivisahau nyumbani. Kwa hiyo zile nafasi nyingi takriban 3-4 ambazo zilikuwa kubwa wamezipata 1v1 dhidi ya goalkeeper wakaweza kuzipoteza. Kwa hiyo nafikiri Chelsea jana alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuondoka na ushindi, lakini kwa Liverpool ni kama matatizo yao yamezidi kuendelea. Rotation kubwa ilifanyika sana ndani ya kikosi jana, lakini bado ni wachezaji wachache ambao walikuwa wanaonekana wana kiwango kubwa sana. Yawezekana labda Joe Gomez anaweza akaondoka kichwa chake kikiwa juu, yawezekana Alisson Becker akaondoka kichwa chake kikiwa juu, lakini pamoja na Darwin Núñez maybe na Roberto Firmino, lakini asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo ndani ya uwanja nafikiri lazima warudi nyumbani na waweze kujitafakari. Msimu unazidi kwenda vibaya, ni wakati wa kuinua vichwa vyao juu na kuhakikisha hii michezo ambayo imebaki waweze kuitumia vizuri na Liverpool kuweza kumaliza kwenye nafasi nzuri. Yawezekana hata wakikosa Champions League football basi waweze kupata Europa League football ili wasije wakapata makato makubwa kwenye swala la wadhamini, kwa sababu unafahamu wadhamini wanakuwa na vipengele vyao kwamba ukifuzu kwenye UEFA unapata kiasi fulani, usipofuzu unakuwa unapata penalty fulani.
Beatus, leo tutashuhudia El Clasico. El Clasico hii itakuwa ni El Clasico ya tano msimu huu, ama tunaweza kusema kalenda hii, yani mwaka huu hii itakuwa ni El Clasico ya tano.
Msimu huu
El Clasico ya iliyopita tulishuhudia
kwenye ligi El Clasico zote kashinda Barcelona.
Barcelona,
Kwenye Spanish Super Cup alishinda Madrid.
Madrid,
Mchezo wa kwanza alishinda Barcelona Copa del Rey.
Barcelona.
Kwa hiyo huu utakuwa ni mchezo wa tano. Of course kwanza ni mchezo ambao umepoteza msisimuko. Si kama nyakati zile ambazo benchi la ufundi lilikuwa linaundwa na Jose Mourinho upande wa Real Madrid, Pep Guardiola upande wa Barcelona, huku Lionel Messi akitakata kwenye jezi za Barcelona na Cristiano Ronaldo akizidi kuthibitisha ubora wake Kwenye jezi za Real Madrid. Yes, imepoteza mvuto, lakini bado ni moja kati ya michezo mizuri kuweza kuitazama kutokana na aina ya uhasama ambao uko baina ya timu zote mbili. Ukitazama Barcelona wamekuwa bora sana kwenye kuweza kumiliki mpira, na moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakifanya kwa uzuri ni kushambulia kwa idadi kubwa sana ya wachezaji. Eneo la pembeni ya uwanja unaona Rafinha kuna vitu vya ziada ambavyo amekuwa akivileta, lakini pia Pablo Gavira ambaye amewekwa mara nyingi akicheza kama winga ili aweze kucombine vizuri pamoja na Robert Lewandowski naye amekuwa akifanya vizuri, lakini changamoto yao imekuwa ni jinsi gani wanaweza kuzuia counter attacks. Moja kati ya vitu ambavyo vimewasababisha wawe hawaruhusu magoli mengi ni ubora ambao amekuwa nao Marc-Andre ter Stegen, goalkeeper namba moja wa FC Barcelona. Utazama wanaruhusu nafasi nyingi sana, lakini Ter Stegen amekuwa bora sana kuhakikisha wapinzani hawawezi kuruhusu, kuhakikisha wapinzani hawagusi nyavu zake. Kwa hiyo mara nyingi wakutana na vilabu kama hivi ambavyo vina wachezaji wazuri sasa kwenye transitions kama Vinicius Junior, lazima uhakikishe unamwekea mchezaji ambaye anaweza kumbuli kimwili. Nilitazama kwenye mchezo wa mwisho aliweza kumtumia Araujo kama right center, kama beki wa kulia ili kuweza kuzuia threat ambayo anaweza kuwa nayo Vinicius Junior. Kwa hiyo wakiweza kufanya hivyo wanaweza kuwa na asilimia kubwa sana za kuweza kupata ushindi, lakini kwa Real Madrid lazima wategemee uwezo binafsi wa wachezaji wao hasa kwenye eneo la kiungo. Mara nyingi kina Toni Kroos, Luka Modric pamoja na Edu Camavinga au Tchouameni wamekuwa wakiamua game kutokana na uwezo wao binafsi kwenye kuweza kusoma mchezo kwa maana ya football IQ. Kama wakienda hivyo leo, basi naamini kwa asilimia kubwa sana nao wanaweza wakapata ushindi kwenye mchezo wa leo.
Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ama habari hiyo na uchambuzi huo wa El Clasico unatutamatishia Roc Sports ya siku ya leo. Tukutane tena siku ya kesho. Usiondoke kwenye chaneli yako pendwa namba 451. Tutakuachia na taarifa ya habari.